Hi my loves, I hope everyone is doing fine. I hope you had a new year, is a start of a new year. Poleni sana episode ya leo haikuwekelewa jana usiku, wameekelea saa hii. So si twende nalo. Tunapata Val wako na Kevo anaanza kumuuliza, na by the way, kwani job yako inanga masaa? 'Cause each and every time tuko pamoja. Kevo akamwambia ati vile boss wake anamrespect, sijui anamfanya nini mara mob, ati vile wamempea heshima, yeye hata haulizangwi. Kaa sahii amedanganyana ameenda ku meet client. Tukiwa hapo kuna wamadhe fulani tunaona wawili wanaona gari ikipita wanaanza kuchungulia chungulia. Val na yeye on the other side ni kujificha anajificha ati guy, haki Mungu wangu. Kevo anaanza kumuuliza nani nini sasa wewe? Anaanza kusema guy, aki mama Maina wameniona. I'm so sure wameniona. Aki sasa nitafanya nini? Wataenda kuambia mam. And then tunapata Mark na Neema wamefika kwa farm, anaamua ni kupigia Naomi cause of course alikuwa amcall ndio amwambie akuje kwa farm after amefika, ndio ajue if atasema ako busy ama hayuko busy. So ndio huyo anamcall, Naomi anaanza kumwambia well, at this time aki mi niko na stress, niko na kazi mingi, sioni kimekukuja na huko. Neema na yeye anamwambia oh, ni sawa basi, nilikuwa nimekuambia nikifika nitakwambia, that's why I've called you kukwambia nimefika, but at the same time acha nikuje basi kama wewe uko busy. Naomi anamwambia no, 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 acha nijue chenye nitafanya. Naomi anapiga simu kwa reception, anasema asinini, anasema asininiwe anything, appointment zake zote zikansoliwe, ata nini, atafanya nini, atazi attend kesho, kuna mahali anaenda. So tunapata Neema na Mark wamefika kwa hoteli, kila mtu anawa welcome. Alphonse anakuja, already alikuwa hapa anaanza kuambia Neema, Neema, your presence here was missed, sijui what. Yeye haongeleshi Mark, ako tu hapo. Brayo vile aliwa welcome, aliwaambia, si niwaitie Madam Kate. So ndio huyo Kate amekuja, amehug Neema, kukakaa bosi wao anaingia, anaanza kuambia, aya, aya, kumbe msharudi Mr. Mark. Anasema, tumerudi, although tume take time. Neema anawaambia hapana. Bosi anawaambia hapana, hamku take time, it's still okay. So bosi anawaambia sasa nimekuja na some good news, tumepata mwenye aliua Serenge. Eti Mark ni yeye sasa anauliza hivyo, ako wapi? Ati ashashikwa, kumbe ni mtu alikuwa na clash na yeye, alikuwa na deni yake. Apparently alikuwa na issue kukuja kumdaidai huku kwa hoteli. Na sasa akaona yeye hakuna kitu ingine anaweza fanya. Mi sasa sikuelewa kama ni Alphonse aliphrase hiyo kitu ama ni aje kulienda, I don't know. And then bosi anawaambia sasa hiyo ndio nimekuja kuambia, at this time hakuna kitu ingine nimekuja kufanya, simwache niende, simbaki salama. Na bosi anaenda. So Naomi ako kwa gari ashaanza safari kwenda kwa farm, anapigia Karen, anaanza kumuuliza Karen, aki please, huyo lawyer wako amefika wapi? Naomi anaanza kumwambia aki huyu lawyer ataanza kutumess. Karen anamwambia you see, alikuwa ameniambia anafika in an hour's time, aende direct kama ameenda kwa Eddie. Sawa, mpigie umwambie aende kwa Eddie direct prison, aende aongee na yeye, asikie, amgauge, asikie ni aje waliongea na Neema. So Kate ako pale anaanza kuconsole Neema kumuuliza what really happened, nini ilifanyika. Neema akamwambia ati vile walienda, ati na Eddie hata hana adabu, ako na guts za kumwambia warudiane and all that. And then Neema anaanza kumwambia eti, Kate anaanza kumwambia eti mrudiane aje, uko sure huna feelings zake? Neema anamwambia no, mi sina. Actually nilikuwa nataka niende nimpige mangumi, sijui nimfanyie nini, mambo mob. And then tunapata wase wawili wanaingia, anaanza kusema alikuwa na interview appointment na Mark, so no wonder they've come. So nani anawaambia, Neema anawashow Mark ako kwa farm, but I can show you where he is. Sawa, wanapelekwa. So Naomi tena ndio huyo amepigia Karen. Karen anaanza kumwambia Naomi, imagine huyu lawyer saa hii hashiki simu zangu juu anaona ni kumboza na mboza. Naomi anamwambia acha Karen, acha kushinda ukisema anabodhariwa, anabodhariwa na nani na tunamlipa? Si umwambie aharakishe afike huko. Anamwambia ni sawa, acha niongee na yeye. Ndio huyo kijana kamekam kashaanza kushoot. Tunaona ni watangazaji, sijui ni wanahabari, so washafika. We kufikia tu hivi Alphonse, hey, Alphonse ni shetani. We, unanifanyia nini? Mbona unanishoot bila kuniomba ruhusa? Why are you even doing all that? We, hebu erase haraka. Huyo jamaa PA wake anaenda anachukua hiyo kamera, anatoa hizo nini zake zote. Huyo ako kajamaa kanaanza kusema please nipe, acha kunideletea vitu zangu. Anaambiwa nimedelete mahali Alphonse Mr. Alphonse ako peke yake, mrudishie kamera yake. Akiwa tu hapo Alphonse anaanza kusema ati Neema, I'm really sorry. Mimi sijazoea hizi mambo and please naomba uelewe ati sijui juu ya jina yangu na juu ya reputation yangu, mimi sichukuliwangi vitu ovyo ovyo. If they would have borrowed permission first it would have been better. Lakini Alphonse kuna vile ni kama hataki kushutiwa, sijui ni makesi ako nazo ama ni nini, I don't know about that. Then Neema anamwambia, Neema anaonekana hajafurahia especially juu ya ile approach yenye amepata hao watu na ameshout. Neema anaonekana hajafurahia, anamwambia no, it's okay, haina shida, nimeelewa. Na Neema anajifanya hajasikia vibaya. And then Mark wana turn to Mark anamwambia wa, I'm really sorry about all that. What you can do, sijui tuanze kupiga picha na ile side and then interview tutafanyia tu hapa. Alphonse na PA wake wanaonyeshwa njia wao wanaenda, so now that si hawataki kushutiwa. Ndio wao washafika wakiwa na huyo PA wake, wanapata Naomi hapo. Naomi ni bado ako zile harakati za kupiga piga masimu. So si ndio huyo anafika anaanza kuambia Naomi, wow, wow, who is here? Na sasa umekuja huku kufanya nini? Naomi anaanza kuuliza Alphonse, na wewe umetokelezea wapi? Alphonse anamwambia wa, I'm really happy, naona uki downfall yako. Sahi maybe this is the last time I'm talking with you, kwa sababu maybe the next time I'll be seeing you utakuwa jela. Usidhani Neema hajui kuhusu pesa. Najua kuhusu ile pesa yenye sijui ulifanyiwa nini na Edi, pesa ya Edi sijui mlifanyia nini, hiyo yote inajulikana. And then Naomi anaanza kumwambia sasa unataka nifanye nini? Anamsize tu, yani amekuwa kichwa ngumu. Alphonse tu ni kucheka, anacheka akisema ati we, acha tu nicheke saa hii, maybe this the last time nakuona. And then anaenda wakiwa na huyo PA wake. Naomi anabaki hapo anamsize, anasema useless man. Ushaisikia kiburi, kiburi imeenda group of schools, ati useless man. Na yeye anani anabaki hapo na yeye kiwete Alphonse anabebana na PA wake akienda akiendanga. Tunapata Mark sasa ni wakati wa interview, anaelezea all about plants and all that. Ni kama ni ile nini kipindi naletangwa ya wakulima kwa Citizen TV, so ni kama ni hiyo interview anafanyiwa sasa. So ndio huyo anaelezea kuhusu nini, kuhusu plants and all that, nao watu wanamaliza wanaenda. Neema anabaki hapo akimwambia eish wa, kumbe unakuanga pro hivi hadi unatafuta hivi all this time. Na Mark anamwambia hata leo sikuwa very ready about it, ni vile tu singewa disappoint niwaambie warudi, I mean. Then Neema anamwambia pana, you did the very best thing, I mean mi sijaona makosa yoyote. And then all of a sudden Mark anamuuliza umemaliza, twende home. Neema anaanza kumuuliza guy Mark, kwani unazeeka? Umesahau tunafaa kuongojea Naomi? Anajishika kichwa anasema ah, shit. Sawa, twende kwa hoteli. Wanaenda. Naomi already alishafika ako ndani, so anaamua tena ni kupigia Karen. Anamwambia Karen, listen, already niko kwa cafeteria, niko kwa hoteli already. So mimi naongojea nini yako, naongojea go ahead yako ndio nijue what I'm supposed to tell Neema. So ufanye tu vizuri, upige huyo lawyer umwambie aende sahi sahi, aende aongee na Eddie direct. Asiende kuongea mambo mingi, kwanza aseme yeye ndiye lawyer wa Eddie, so Apewe ruhusa aongee na Eddie kwanza, amgauge akili, ajue ni nini waliongea to be specific. Wanafika, Mark wanafika, akiwa tu hapo Neema anaanza kuongea, Mark anaanza kuamka, Neema anamshika mkono anamwambia, "No Mark, we've been with you all this journey." Huyu anaweza dhania anataka kumdanganya, so kaa hapa ukuwe prover wangu, sawa. Mark anaendelea kukaa hapo. So Naomi, Neema anaanza kurororea Naomi maneno akimwambia ati vile sijui ile siku ya farm ni nini ilihappen ikafanya akuja, Eddie akakuja ati amekuwa akiwatafuta sijui nini. Akiwa hapo anapigiwa simu na Karen. So anamwambia mimi kulingana na vile nimeambiwa ni kaa hawakuongelea anything to do with money. Sawa. Karen anamwambia, and by the way, ni kama hawakuongea juu Eddie angekuwa ashanipigia ama atafute simu ama lawyer angekuwa ashanipigia. So in short it's like they didn't talk all about money. So wanaambiana okay, ni sawa basi. Acha basi tujipange tumali, nijue ni gauge Neema akili and then I'll tell you, sawa. So wanaendelea kuongea, Neema anaanza kumwambia, so Naomi, ni ukweli ile siku yenye nilisemanga nimeona Eddie kwa farm ni ukweli alikuwa amekuja? Naomi akamwambia yes. Alafu ukamzuia kwa nini? Naomi akasema ati hiyo time ulikuwa na stress mingi, ulikuwa umetoka kutoka ball sijui and all that. Anampea excuses mingi. Then anamwambia, but you couldn't have done that, ulikuwa unamuongelesha wewe kama nani? Ati mimi sikumfukuza, mimi nilimwambia I do what is right and still angekubali kuingia ndani. Nilikuwa nikuje ukweli, nikwambie ukweli that she left you, he left you for another younger woman. So Neema, you know what? Neema akamuuliza, na sasa hiyo ni nini? Hiyo ni enough proof ya nini ati nitakuamini? Anamwambia, you know what Neema, mimi I'm not here for you to believe me. Mimi nimekuja kukuambia ukweli. So alafu anaanza kuongea vibaya. So either uniamini usiamini, hiyo ndio ukweli. Whatever you want to say about it, whatever you want to take, just take it or leave it. Neema anaongea vibaya, anasikia vibaya, anaanza kumwambia wewe hata sijui ni rafiki wa aina gani, and you know what, I'll never trust you from now onwards. Na Neema anakasirika, anawaachanisha hapo. Yaani wewe ulikuwa unajifanya ni rafiki yangu na ukajifanya unanificha mambo zingine. Who even does that kusema ukweli? Neema anaondoka anaenda. And then sasa Naomi anaanza kupiga simu, anaanza kumwambia eti nini, si kupiga simu. Neema anakasirika anaenda. So Mark anabaki hapo na Naomi. Naomi anaanza kumwambia Mark, excuse me, naweza kuona nje please? Mark anamfuata nje na anamwambia whatever you want to tell me kindly, you better make it quick. So anaanza kuongea hapo na Naomi anaanza kumwambia, and you know what Mark, najua unataka kunijudge juu ya all that I've done na ni sawa, lakini pia wewe nataka kukuambia kitu. Mimi usidhani sijui ati wewe na Kate hamkuangi bibi na bwana. Mark akaanza kubabaika. Najua Kate hakuangi girlfriend yako and her life is in danger. And how did you even know about that? Akamwambia Dr. Cliff told me. And he told me about it 3 months ago and I decided to shut up and keep it a secret. So akamwambia, so hata wewe nataka tu uikeep ikiwa a secret. Na wacha nikuambie another thing, mtu unafaa ujichunge saa hii ni Alphonse. Alphonse alikuwa ananiuliza kuhusu Ian, alafu akatoka hapo anaanza kuniuliza Kate na wewe, and then akaambiwa, nikamwambia ni ukweli hamkuangi bibi na bwana, and then akaniuliza kama Neema anajua hii story, nikamwambia yes, Neema anajua. So please, hey, in case kikuje kuniumania ni already nishakwambia ukweli, na please uongee na Neema ujue vile utamuongelesha kuhusu hii issue. Hey, Mark na Naomi anaenda, Mark anabaki hapo akiwa ameshtuka, anashindwa what's all this? Hey, my guys, na hivyo ndivyo episode ya leo itakuwa, na hivyo ndivyo imeisha. Guys, wenye hawaja subscribe baki sawa tu. Hii ni mwaka mpya jameni, si tufanye jambo. Please ni subscribe yeni guys. Thank you. Mkuwe na siku poa my loves.